Na mtazamaji, huku kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiratibiwa kuongoza maandamano yake ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kuanzia siku ya kesho, imeweza kubainika kwamba Mama Ngina naye idadi kubwa ya Wakenya wameweza kuomba ulinzi uweze kuimarishwa. Ikumbuke kwamba katika maandamano ya hapo mbeleni, kutokana na kauli ambayo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah aliweza kuisema dhidi ya boma la Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuvamiwa na pia baadhi ya mifugo pia shamba hilo kuchomwa moto, iliweza kuhusishwa na kiongozi mkuu kutoka chama cha United Democratic Alliance. Hii ni kutokana na tofauti kuu za kisiasa zilizoko kati ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya akiwa kiongozi mkuu wa serikali ya Kenya Kwanza Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kuthibitisha kwamba ulinzi uweza kuwekwa kwa hali ya juu kwa Mama Ngina Kenyatta kutokana na maandamano yanayotarajiwa kuongozwa siku kesho na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga dhidi ya serikali Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ni sawa ulinzi uweze kuimarishwa kwa Mama Ngina Kenyatta pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.